Moja kwa moja nianze na yale yaliyoandikwa katika magazeti, na tayari nayo magazeti kadha wa kadha mezani hapa, nikianza na gazeti la The Citizen, ukurasa wake wa mbele umeandikwa dhoruba kali ya waacha maelfu bila wakazi. Taarifa hiyo ikisema kwa uchache tu inasema maelfu ya watu wameachwa bila makazi na nyumba zao kuharibiwa na mafuriko katika maeneo mbalimbali ya nchi hapo jana. Maeneo ambayo yameathiriwa ni Dodoma, Morogoro pamoja na Mwanza. Takribani watu kama 400 hivi wamekosa makazi. Lakini pia kuna taarifa nyingine ikisema Ukawa yatoa mipango yao kwa jiji la Dar es Salaam. Ni baada ya meya wa Kinondoni na Ilala ambao wameteuliwa hivi karibuni, wamechaguliwa hivi karibuni kuweka bayana kwamba sasa wanataka kurejesha hali ya Dar es Salaam ambayo ilikuwa imepotea. Lakini pia kuna taarifa inayosema jeshi la polisi la pambana na wakazi katika jiji la Dar es Salaam. Gazeti la The Citizen lina muonekano huo asubuhi ya leo. Kabla ya kuliweka kando, ndivyo ambavyo linaonekana. Basi nami naliweka kando. Nakamata gazeti lingine, gazeti la Uhuru. Wao wameandika Mutungi awashukia wanasiasa na vyama, ataka mzozo usigeuzwe mtaji wa kisiasa, avishangaa vyama vinavyojipanga kususa, Bavicha wapashwa kuhusu kwenda kotini, ni mgogoro wa Zanzibar huo. Lakini bosi TAA afariki akiogelea feri azikwa, na wazazi CCM kuikabili CUF, walimu wakuu kotini kwa ubadhirifu, Bulembo aonya. Taarifa zaidi kurasa za ndani. Ukurasa wa pili nikisoma taarifa kadhaa zilizoandikwa hapa kuhusiana na kifo cha bosi wa TAA ni simanzi, majonzi na vilio vimetawala nyumbani kwa aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya viwanja vya ndege Tanzania TAA, Mhandisi Suleiman Said Suleiman aliyefariki dunia wakati akiogelea katika bahari ya Hindi. Suleiman Yetsin alifariki dunia jana asubuhi akiwa njiani kupelekwa katika hospitali ya Aga Khan Dar es Salaam baada ya misuli kukaza ghafla alipokuwa akiogelea. Mvua kubwa kunyesha, mikoa mitano hatarini. Mvua kubwa inakadiriwa kuzidi milimita 50 inatarajiwa kunyesha katika kipindi cha saa 28 zijazo, ambako wananchi hususan wanaoishi maeneo ya mabondeni wametahadharishwa kuyahama makazi yao ili kuepusha madhara zaidi. Tingatinga la bomoa vibanda Mkwajuni ni vilivyojengwa na wahanga. Taarifa hiyo pia utaipata katika gazeti la Uhuru. Ugonjwa wa kipindupindu warejea Dar kwa kasi, askari mbaroni akidaiwa kumbaka mwanafunzi, na mhariri wa Mawio ajisalimisha polisi. Ukurasa wa 4, Mutungi awashukia wanasiasa na vyama. Taarifa hii ikihusu mgogoro wa Zanzibar inasema msajili wa vyama vya siasa nchini Jaji Francis Mutungi ameviasa vyama na wanasiasa kutotumia mgogoro wa Zanzibar kusaka umaarufu wa kisiasa. Taarifa zaidi utaisoma katika gazeti hili la Uhuru, lakini muonekano wake linaonekana hivi asubuhi hii ya tarehe 19 Januari. Naliweka kando sasa nalo Tanzania Daima, sauti ya watu. Lowassa mtaiona daa ya Ukawa, awapa mbinu mamea Ilala Kinondoni kuliongoza jiji, ataka wajitofautishe na CCM. Na wariri wa Mawio wahojiwa saa 8 polisi. Wakurugenzi Kigoma Mpanda watumbuliwa jipu. Waliobomolewa Mkwajuni dawa wabomolewa tena. Kanavaro awasilisha barua ya kujiuzulu TFF. Kurasa za ndani za gazeti hili la Tanzania Daima, waliobomolewa Mkwajuni wabomolewa tena ni waliokuwa wakazi wa bonde la Mkwajuni Kinondoni jijini Dar es Salaam. Jana walifunga barabara ya Kawawa kwa zaidi ya saa 2 kupinga hatua ya watumishi wa manispaa ya Kinondoni kuwaagiza waondoe vibanda vyao vya muda. Wakazi hao walifunga barabara hiyo kuanzia saa 4 asubuhi kwa kutumia matofali na mabati ya nyumba zilizobomolewa kwenye eneo hilo, kisha kuchoma matairi katika barabara hiyo na kuifunga kabisa. Hapa anaonekana askari wa kikosi cha zimamoto akizima moto uliowashwa na baadhi ya watu waliobomolewa nyumba zao katika bonde la mto Msimbazi, eneo la Kinondoni Mkwajuni jijini Dar es Salaam. Polisi mbaroni kwa kubaka. Taarifa hiyo kutoka Arusha inasema askari polisi mkoani Arusha Aliyefahamika kwa jina la moja la Rafael anashikiliwa katika kituo kikuu cha polisi kwa tuhuma za kumbaka na kumuibia mwanafunzi mwenye miaka 16. Semzaba afariki dunia. Mkurugenzi Kigoma Mpanda watumbuliwa jipu. Ni waziri wa nchi ofisi ya Rais utawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI George Simbachawene amewasimamisha kazi wakurugenzi wa manispaa ya Kigoma Boniface Nyambele na Suleiman Lukanga wa Mpanda kwa tuhuma za ubadhirifu wa fedha. Ukawa waipa kiwewe CCM. Kurasa wa 4 Lowassa mtaiona da ni aliyekuwa mgombea wa urais wa Chadema na kuunga mkono na vyama vinavyounda umoja wa katiba ya wananchi Ukawa Edward Lowassa amewataka mamea ya halmashauri nchini zinazoongozwa na umoja huo kuhakikisha wanaonyesha mabadiliko ya kweli na kujitofautisha na mamea wa Chama cha Mapinduzi CCM. Gazeti la Tanzania Daima lina muonekano huu asubuhi ya leo. Naliweka kando gazeti hili na likamata gazeti la Nipashe. Ufisadi kutikisa bunge ni wa bilioni 300 ulioibuliwa tangu Oktoba. Endelea ukurasa wa 12 ndo taarifa hiyo inaendelea. Lakini Lowassa wapa mtihani mamea wa Ukawa da aonya watakaochemka kutimuliwa kazi, wainue mapato maradufu, waling'arishe jiji lao kwa usafi, watafute dawa kero ya usafiri, utendaji wao uwaumbue CCM, wakabiliane na vikwazo vya MRC na MDC. Chanzo kifo bosi viwanja vya ndege chajulikana. Lakini kuna habari picha hapa bomoa bomoa ni mama pa Erika Simon na ndugu yake wakilia baada ya mali zao kuteketezwa kufuatia banda lao la mabati walilojenga katika bonde la Mkwajuni kuchomwa moto na polisi jijini Dar es Salaam hapo jana. Haya, niende kurasa za ndani za gazeti hili, ukurasa wa pili. Jusaa afichua siri barua ya CUF kwa Papa Francis. Ni kweli kuna madhehebu mengi ya dini duniani, lakini kanisa Katoliki ndio lenye kiongozi mkuu duniani na ameonyesha uwezo mkubwa katika kupigania haki za binadamu na mabadiliko ya kiutawala kufanyika kwa njia ya amani. Ilikuwa ni nukuu hiyo. Taarifa kamili inasema chama cha wananchi CUF kimesema kimeamua kumwomba kiongozi mkuu wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis kuingilia kati mkwamo wa uchaguzi mkuu Zanzibar baada ya kuona Chama cha Mapinduzi CCM akitaki mabadiliko ya utawala kufanyika kwa njia ya amani. Lakini kotini kwa tuhuma ya kusafirisha dawa za kulevya binadamu. Ukata wa kuhamisha wanafunzi 68 wasioona koti shule. Na waziri mkuu hapa tunamwona waziri mkuu Kassim Majaliwa akizungumza na katibu mtendaji wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC Dr. Stergomena Tax kulia mjini Gaborone nchini Botswana, ambako amekwenda kumwakilisha Rais John Magufuli kwenye mkutano wa jumuiya hiyo ulioanza Januari 17 mwaka huu. Kimbunga cha Rais Magufuli chazoa wakurugenzi wawili, wanakijiji wajificha polini kukwepa harambee ujenzi vyoo vya shule. Wawili mbaroni kwa tuhuma za uuzaji wa dawa za kulevya. Na askari polisi adaiwa kubaka mwanafunzi. Taarifa hiyo ikitokea Arusha na tumekwisha iona. Lakini shehe, changamkieni fursa ya elimu bure. Serikali yakiri kosa kutoa leseni ya uchimbaji madini. Mvua kubwa kuendelea kunyesha mikoa mitano. Ni mamlaka ya hali ya hewa Tanzania TMA imesema mvua kubwa inatarajiwa kunyesha katika mikoa ya Dar es Salaam, Tanga, Pwani, Morogoro na Zanzibar. Gazeti la Nipashe lina mwonekano huu asubuhi ya leo. Na aliweka kando sasa na likamata gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Wakazi Mkwajuni wafunga barabara ya Kawawa. Simbachawene aibua ubadhirifu Katavi na Kigoma, awasimamisha wakazi wa wakurugenzi watendaji. Na mhariri Mawio ajisalimisha ahojiwa polisi pamoja na mwandishi wake. Gazeti hili la Majira lina muonekano huo. Kabla sijaingia kurasa za ndani kuangalia kwa uchache tu yale ambayo yamepewa uzito. Ukurasa wa pili wa gazeti hili, mwandishi Majira awania uongozi CCM, wanaume wanawake walazwa wodi moja. Lakini hapa kuna picha inamuonyesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akizungumza na waziri wa mawasiliano na uchukuzi wa Botswana Shinalo Mabeo baada ya kuwasili kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa uliopo Gaborone nchini Botswana Januari juzi.
Serikali ya Japani kutekeleza miradi mitatu hapa nchini. Ni serikali ya Japani kupitia mradi wake wa kusaidia jamii imesaini mikataba mitatu na serikali ya Tanzania ikiwemo ya upanuzi wa shule ya msingi Kingolwila iliyoko mkoani Morogoro. Miradi hiyo ina lengo la kujenga uhusiano mzuri kati ya nchi hizo, kuimarisha huduma kutoka hali duni kuwa zenye ubora unaokidhi mahitaji muhimu ya binadamu. CWT yashauriwa kuanzisha mfuko wa wastaafu. Polisi daya nasa wawili kwa biashara ya unga. Simba Chawene yaibua ubadhirifu Katavi Kigoma. Wakazi Mkwajuni wafunga barabara ya Kawawa. Na mhariri Mawio ajisalimisha. Mhariri wa gazeti la Mawio Simon Mkina, ambalo serikali itangaza kulifuta kwenye daftari la usajili wa magazeti kuanzia Januari 15 mwaka huu, na mwandishi wa habari wa gazeti hilo Jabir Idrisa jana alijisalimisha katika kituo kikuu cha polisi kanda maalum ya Dar es Salaam baada ya kutakiwa kujisalimisha. Mkina aliwasili kituoni hapo saa 9:20 alasiri katika gari lenye namba za usajili T 224 CWE aina ya Noah na kuingia moja kwa moja katika chumba cha upelelezi kituoni hapo kwa mahojiano. Mkurugenzi TIA afia baharini azikwa Dar. Mvua yasababisha 300 wakose makazi Dodoma. Ndivyo ambavyo wanaandika gazeti la Majira. Naliweka kando na likamata gazeti la Jamhuri. Familia ya JK ya husika UDA yabainika alimchomekea mtoto wake Halfani Mrisho, na ukaguzi wa baini 2008 walikwepa kodi ya shilingi milioni 510. TAKUKURU kumhoji Dr. Masaburi, yeye adai anawasubiri. Bilioni Leopard abanwa aandamwa na tuhuma za ukwepaji kodi serikalini. Raia wa kigeni waajiriwa ulinzi, waziri apigwa butwa. Mishahara inayolipwa ni tofauti iliyo kwenye mikataba. Madereva 45 watimuliwa kwa mpigo wa kosa mtetezi. Na matajiri watatu mbaroni kwa mauaji Moshi. Serikali ya Jakaya Kikwete iliwagwaya tangu 2009 wakamatwa baada ya barua kwa Rais Magufuli. Gazeti la Jamhuri lina muonekano huu asubuhi ya leo. Naliweka kando sasa, nalikamata gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi limeandika mambo sita kuwasha bunge ni katiba mpya, maazimio escrow, hotuba ya John Pombe Magufuli, bomoa bomoa, mfumo wa elimu na uchaguzi Zanzibar. Kifo cha mtunzi wa Ngoswe cha tikisa, na Ukawa Lowassa katuwezesha kushinda umea. Manyanya, elimu bure haijaeleweka. Bosi wa viwanja vya ndege afariki. Kurasa za ndani za gazeti hili, taarifa nyingi tumekwisha zipitia, lakini kuhusu elimu hapa, naibu waziri wa elimu Stella Manyanya amesema mpango wa serikali wa kutoa elimu bure kuanzia darasa la kwanza hadi kidato cha nne au waondolee wazazi majukumu ya msingi kuhakikisha watoto wao wanapata elimu bora. Akizungumza na Mwananchi katika mahojiano maalum, Manyanya alisema sera ya elimu bure inalenga kuwapunguzia mzigo wazazi, hasa wa gharama kama ada ambazo awali walikuwa wakilipa serikali. Na nukuu, nadhani watu hawajaelewa. Zamani elimu ilikuwa ikitolewa kwa ubia kati ya serikali na mzazi. Kila upande una jukumu la kufanya kwa ajili ya elimu ya mtoto. Serikali ilikuwa inamlipa mwalimu na kukusanya shilingi 20,000 kwa mwanafunzi wa kutwa na shilingi 70,000 kwa mwanafunzi wa bweni, alisema naibu waziri. Lakini ofisi za ZEC zapigwa komeo ni Zanzibar huko. Ausiboi aiba basoya mwajiri na kufanyia uhalifu. Bosi uwanja wa ndege afariki dunia. Lakini pia kuna picha ya siku hapa, wafanyabiashara wakiwa wamepanga foleni kwa ajili ya kununua samaki kwenye mashua zilizoegeshwa katika bandari ya Kigome mkoani Tanga jana. Kutokana na uhaba wa kitoweo hicho, wanunuzi hulazimika kufuata utaratibu wa mtu aliyewahi kuhudumiwa kuanza. Gazeti hili la Mwananchi lina muonekano huu asubuhi ya leo. Sasa napata fursa ya kuangazia habari za michezo na burudani. Nikianza na gazeti la Mwananchi, siku 127 za mgosi bila bao Simba. Penalty za itesa Yanga. Yanga ni ina allergy na penalty ni swali. Ni swali ambalo wadau wengi wa soka wanajiuliza kutokana na jinamizi la kukosa penalty linalozidi kuiandama timu hiyo. Kocha Kim afungua milango ya kufanya kazi na TFF upya. Gazeti la Jamhuri, Samatta aibua na michezo, ndivyo wanavyoandika. Lakini kuna makala hapa inasema Kungubaya, mwanamuziki aliyesaulika. Bila shaka unamkumbuka Kungubaya.
Na Pluijm adai wachezaji wake walichemka ni baada ya kushinda kiduchu dhidi ya Ndanda, atamba kufanya kweli kesho kutwa.